Ndugu wahariri, Mheshimiwa Waziri, hili na Mheshimiwa Naibu Waziri, hili liko kwenye uwezo wenu, swala la kuongeza muda wa vitambulisho vya waandishi wa habari. Hakuna sababu ya kutoongeza muda. Jambo muhimu hapa ni kuweka mfumo wa ufuatiliaji na matumizi ya vitambulisho hivi. Basi hiyo. Upande wa habari, kila mmoja azingatie matumizi sahihi ya vitambulisho vyenu, visije vikawa vinatumika na wengine ambao sio wanahabari. Sasa hivi tumeanza kuona wanahabari wengi wamejitokeza. Ni fani mzuri ndiyo, na ni ajira nzuri, lakini kwa kuwa mmeanzisha jukwaa, basi mtafute namna kucontrol kuingia na wasiokuwemo, wasije wakaharibu image ya jukwaa hili la wahariri wa habari. Sita, kwenu wanahabari, fanyeni kazi, fanyeni kazi kwa uadilifu kabisa, kulingana na maadili ya kazi ya tasnia yenu, kwa sababu kila tasnia ina maadili yake. Lakini pia mzingatie sheria ya nchi. Swala la uzalendo liwekeni mstari wa mbele. Swala la utaifa nalo pia ni muhimu, na mtambue mazingira ya kazi katika kuweka tahadhari zote. Unaweza kuwa na kitambulisho lakini mbele kuna shimo, unasema tuna kitambulisho, sio kaingia kwenye shimo. Kwa hiyo kutambua tahadhari hizi ni muhimu sana, lakini pia tutafanya kazi pamoja. Saba, wanahabari tena, hakikisheni wananchi wanapata habari zilizo sahihi na zinazohamasisha maendeleo. Eneo jingine ni swala la uwezeshaji wa vyombo vya habari kiuchumi. Jambo muhimu kwa ajili ya ukuaji wa vyombo vyetu vya habari na sekta nzima kwa ujumla wake. Hili niseme tu, serikali itaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kuwa huduma zote halali na zenye nyaraka stahili ambazo zinatakiwa uwezeshwaji, ikiwemo na vyombo vya habari. Tunaamini Wizara la Wahariri wa Habari linataka kusema nini kwenye hili, alafu muone uwezeshaji wa vyombo vya habari, kwa sababu wizara nazo zina watu wake, wasemaji wake, lakini tuna jukwaa. Sasa nani ni nani na ni wakati gani ili aweze kunufaika na hilo. Ndugu viongozi na wanahabari, swala la usalama wa wanahabari limezungumzwa sana na tunaendelea kulitolea ufafanuzi, lakini mimi nianze kutoa pole kwa wanahabari wote waliokumbwa na changamoto hii ya kuguswa kwenye harakati za usalama, iwe umeshambuliwa ukiwa kazini au umepata tatizo ukiwa unaelekea mahali pa kazi. Kimsingi vitendo hivi havikubaliki, na hasa unapokuwa kazini. Na nieleze tu, serikali tumeshatoa mara taarifa zetu kwa vyombo vyetu kuzingatia umuhimu wa uwepo wa wanahabari kwenye matukio yetu ambayo ni rasmi, na mwanahabari anapokutwa eneo hilo asionekane kama ni mkosaji. Na kwa hiyo weledi, uchambuzi wa kina wa nini kinafanyika unahitajika zaidi ili kuondoa kujiingiza au kuifanya serikali kuwa inatumia vyombo vyake katika kuharibia mwenendo au kuwakataza wanahabari kuchukua taarifa zao. Lakini Watanzania wote mnapaswa kufahamu kwamba waandishi wa habari katika nchi yetu wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo ziko, kwa sababu nao pia ni Watanzania na wana haki na uhuru wa kikatiba, wanalindwa na sheria ya nchi, na hivyo basi tuone umuhimu wao. Hakuna sababu ya kuwashambulia. Uliza anafanya kazi gani, uliza kama ana kitambulisho. Ndio kile nilichosema kikamilike kwa haraka na utaratibu uandaliwe na wanajukwaa. Sasa lazima muangalie kwa makini ni nani anapewa kitambulisho hicho, isiwe kawa watu wanachukua kitambulisho kwa ajili ya kutembea na kitambulisho ili kulinda maslahi yake binafsi. Hili na mashaka, swala la ulinzi lenu linazingatiwa.